J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo.
David 18 CAF walifanya marekebisho manne. 2015 16 unatoa timu tatu naingia tu makundi kabingwa barani Afrika.
Unatoa
Timu tatu naingia tu makundi kabingwa barani Afrika.
CAF hao.
Hiyo kuanzia 2017.
Mantiki yako Simba ilikuwa ina favor. Walikuwa na mfavor Simba.
Sasa hivyo sana favor.
Wakafanyaje?
2018 CAF wamefanya marekebisho manne. Marekebisho manne unatoa timu mbili unaingia tu makundi kabingwa barani Afrika. Miaka ya Manji unatoa timu tatu wankurudisha darasani David upate maarifa.
Hebu tulia.
Na kulisha sio tulie blaza.
Kwanza bana.
Wewe umesikia?
Unaziondoa hizo rekodi zilizokuwa za Simba unaziondoa? Mwalimu unazitoa?
No. Umeshinda kunielewa kitu kimoja. Hii tunasaidia jamii basi basi.
Unakataa kwanza rekodi za Simba.
Simba umesikia Simba 2018 hao 2020 hakupata timu ngumu kuingia tu makundi kwa sababu CAF walifanya marekebisho, wametoa timu, unatoa timu mbili unaingia tu makundi. Miaka kipindi cha Manji unatoa timu tatu ndio unaingia tu makundi. Yanga unakutana na Ethiopia, unakutana na Angola, baada ya hapo unakutana na National. Au ushasahau?
Kwa hiyo maana CAF alikuwa anambeba Simba. Ndio swali langu.
Sio nambeba Simba, blaza nikwambia hivi, baada ya marekebisho Simba wakapata favor.
Ndio hiyo ambayo nimekwambia mwanzo, Simba ilikuwa anapata favor.
Sikia basi. Ndio imepata favor 2018.
Ndio kubali sasa hivi tuzungumze kwamba Simba ilipata favor.
Ilipata favor.
Twende sasa, twende.
Favor yenyewe ndio hiyo ambayo mechi ya kwanza mlizungumza. Wanatoa na Mabeo Swaziland. Si ndio? Wanatoka hapo ya pili wanakutana na nani? Na Nkana, si ndio? Wanaingia tu ya Au sasa turudi nyuma 2016 Yanga anatoa timu ngapi na inaingia tu ya makundi kabisa?
Makundi. 2019 hiyo ilikutana na Rivers United ya Nigeria kwenye favor hiyo hiyo. Yanga ilifika wapi?
Muuza swali zuri sana mdogo wangu David. Ngoja nikunywe maji.
Kwenye favor hapa hapa tuzungumze kwenye favor hiyo hiyo. Yanga dhidi ya Rivers United.
David, umeuliza 2019. 2019 Yanga akutana na Rivers. Je, hiyo favor ambayo amekutana nayo Yanga mbona hajatumia vizuri? Si ndio swali lako?
Ndio swali langu mimi kwenye hiyo favor.
Hiyo favor hiyo hiyo 2019. 19.
Mtazamaji wa J&R Mtita TV, unayemtazama mbele yako ni mwalimu. Hapa tumetengeneza kama bato, anasema kubishana fakti kwa fakti. Mfalme Anyika Mike nimekamata mwenyewe na niko hapa nimemfuata mwalimu kwenye kijiwe chake.
Waziri mkuu.
Tunakwenda bumper to bumper. Bumper to bumper. Usipaniki mwalimu. Favor Yanga aliipata 2018 hiyo dhidi ya Rivers.
Sio 18 brother.
18 19 ndo msimu huo. 18 19, 18 19 dhidi ya Rivers United ya Nigeria.
Swali zuri sana.
Kwa nini favor hiyo ilipatikana kwa Simba lakini Yanga ilishindwa kutumia?
Swali zuri sana umeuliza. 19 dunia ilikumbwa na COVID-19.
Wote tukiwemo.
Wote.
Tukiwemo.
Swali zuri sana. Yanga mechi ya kwanza anacheza. Wachezaji wake 8. 8. CAF alinyima vibali. Kuna mtu asiyejua katika dunia hii? Kuna mtu asiyejua hata dunia hii? Nazungumza Shabani Juma, nazungumza yani Kilibangala, nazungumza kina Fiston Kalala Mayele, Jinsa Dukape Moloko, haujui? Haujui David?
Tuzungumze tu.
Hiyo 2019 Yanga inatolewa, dunia ina corona. Hapa yenyewe wachezaji hawana vibali. Tunaenda kule wachezaji wa Yanga wote wanapigwa corona. Au sasa David?
Nakumbuka.
Watu tumefungwa mikono nyuma na pingu.
Lakini haya mwalimu, mimi sina kithibitisho cha hiki ambacho nakizungumza.
Una sikiliza basi.
Hayo ni maneno yako kama CAF ndo walionyima vibali. Haya ni maneno yako.
Kwani mimi msikia shida kunaelewa?
Maneno yako mwalimu, lakini haya.
So mimi msikia, so mimi sema sasa, so hauna hakika blaza kati kweli CAF vibali wachezaji walinyimwa na kucheza.
Mimi sithibitishi, sina uhakika.
Yaani hata hiyo
Sio kwamba walichelewa kwenye usajili.
yaani hiyo tufanye mjadala. Yaani tuambie watazamaji kwamba wajue 2019 wachezaji wa Yanga kiplayer walinyimwa vibali. Yaani tuambie dunia wajui Yanga na Rivers United wachezaji wa Yanga wanapigwa corona mpaka Manara anaingia kuna uwanja na analalamika hatuchezi. Umeshasahau?
Twende.
Usizungumze kipindi ambacho
Nataka mimi haya maneno useme wewe kwamba CAF wao kwa mujibu wako wewe sasa.
CAF ndo amefanya huo. Umesikia? Sio kwa mujibu wangu mimi, kwa mujibu wa CAF ndo amefanya hivyo vitu. Tunazungumza dunia iko hivyo.
Baada ya hapo ikuja mwaka 2020, au ushasahau? 2020 ushasahau?
Nakumbuka.
Unakumbuka Yanga?
Nakumbuka.
Yanga pa mechi ya kwanza Township Rollers 2020 Benjamin Mkapa. Tunaenda kabingwa wote wawili, unaona msifie, tunaenda kabingwa brother. Tunatoka sasa tunaenda kule Yanga Balinya. Dakika 76 Balinya anapiga follow goli. Yanga inaenda tu pili, inaenda kutana na Zesco. Ushasahau? Simba tu ya kwanza nakutana na Yuli Songwa kina luismiquissone. Bila bila 1-1. luismiquissone atia goli. Erasto Nyoni akasema 9 sasa.
Unazungumza ule msimu ambao Simba alifeli.
2020 brother.
Nazungumza, sikiliza, ngoja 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 ngoja.
Sasa brother, umenishika mikono.
Nazungumza, sija kushika mikono. Mimi sija kushika mikono, nimekumbusha.
Usinipige pingu, nimekumbusha kitu kimoja.
Sija kupinga pingu.
David
Nakumbusha, ngoja. Tumekubali kitu kimoja. Hii chachu ya kimataifa Mo Dewji na Simba yake si ndio ameileta? Mpaka leo vilabu vingine vinapambana kwenda kufuka hizo level za mbali. Tunakubaliana ndio, sio kweli?
sio kweli alioleta chachu katika nchi hii na kuwafundisha mpira, nimekwambia kipindi cha Manji. Yanga inaenda robo final.
Sio Simba.
Sio Simba, Simba amejifunza kwa Yanga. Sisi tunaenda mara mbili mfululizo.
Manji ametia hatua gani kubwa Manji?
Sio basi. Brother, nimekuja kitu kimoja.
Nikumbushe nafasi kubwa ya Manji.
Brother, tunazungumza kipindi kile 2015 16, hii tunazungumza ni kama robo finali ya kombe kubwa shirikisho, kwa sababu makundi yako mawili. Timu nne, timu nne. Au ushasahau brother?
Washibishe madini, watu wanakusikiliza.
Ndio maana kwa kipindi kile CAF walitemu ni kama robo finali. Ndio maana kwambia hivyo fika 2018 CAF wakafanya marekebisho.
Wakaondoa ile.
Wakaondoa ile, wakaweka makundi manne, timu 16. Na akavile vile wakatoa timu, kutoa timu tatu, unatoa timu mbili.
Sasa kwenye viwango sasa vya ubora Yanga haipo, Simba iko nafasi ya 7.
Sikiliza. Swali zuri sana, nimekuuliza kitu kimoja. Nimekwambia wewe unatakiwa usome.
Sawa, mimi nasoma.
2016 nimekwambia 16 15 Yanga katika kabingwa barani Afrika. Iko nafasi soka bingwa katika ranking za CAF, iko nafasi ya 16. Nyinyi mnasoma.
Timu gani?
Yanga 2015 16.
Simba.
Simba yuko 78. Simba amekuja kujitafuta baada ya kipindi cha corona 18 19. Baada ya CAF kufanya marekebisho. Ndio maana nikasema yoyote anayebisha aje mbele. Hiyo ligi ya Bongo kutoka nafasi ya 33 kuja nafasi ya 16 ni mchango wa Yanga. Unanielewa? Ligi ya Bongo kutoka nafasi ya 63 kuja 16 mchango wa Yanga kutoka, wanajua nini?
Mnamuogopa mwalimu eh?
Si umeelewa? Kutoka 16 kuja 12 ni Yanga. Simba wao wamechangia nafasi hizi 4 katika ubora wa ligi nafasi.
Sogea kaka hapa, sogea hapa. Njoo, njoo kaka, njoo, njoo. Njoo hapa karibu, njoo. Ah, njoo, njoo, swali lako zuri, njoo. Ngoja amekuja huyu. Mimi nataka huu mjadala huu. Njoo, nataka hivi. Njoo sasa kaka, mbona kimbia, njoo. Ah, njoo mara moja. Mara moja bwana, anaondoka shabiki wa Simba. Mwalimu hapa anaendelea kubaki peke yake. So, mimi namsaidia, anasema kipindi cha corona Yanga wewe nyinyi mlishuka daraja.
Ngoja kwanza.
Sawa,
Hapa ni kwangu hapa.
bwana, swali lake anasema kipindi kile cha corona ambacho wewe unasema nyinyi mmepata favor, Simba ilipata favor, Yanga ilishuka daraja, ndio swali lake yule.
Swali, Yanga haikushuka daraja.
Ila ilikuwa wapi?
Si ndio? Si ndio kipindi cha corona blaza tunazungumza.
Ndio kipindi cha corona
Tunazungumza corona 19 2020.
19 20
Si ndio? 19 20 21 corona ikawa imepotea. Si unanielewa? Umeuliza swali zuri, kipindi cha corona Yanga ilikuwepo iko wapi? Swali zuri sana.
Utokee hapa kwenye maiki bwana.
Swali zuri sana. Kipindi cha corona baada ya Yanga 2021, baada ya corona kuisha. Kwa sababu kipindi cha corona manake David Fashion ujue ni nchi mbili tu duniani zinacheza mpira. Nchi hizi tunazungumza Burundi ya Pierre Nkurunziza na tunazungumza taifa la Mwamba Pombe Sukuma Joseph Magufuli, ndio ligi zinachezwa tu.
Mbili.
Afrika Kusini hawachezi, Misri hawachezi. Au sasa hatuwezi tukasema timu ukapima ubora kipindi cha corona. Dunia sasa hivi hamna corona. Dunia haina nini?
Corona.
Hiyo kipindi hicho nazungumza dunia, na kwa sasa hivi dunia haina corona. Kama wako bora dunia haina corona, wangeonekana ubabe wao. Tunazungumza sasa hivi mataifa yote duniani wanacheza mpira unaobonda.
Corona hamna.
Corona hamna, corona imeisha. Bingwa 21 Yanga, 22 Yanga, 23 Yanga, 24 Yanga. Simba ipo.
Ipo. Ipo.
Yanga endi kimataifa.
Anaenda.
Simba endi kimataifa.
Anakwenda.
Simba inasema Simba unaenda yeye 21 22. Shirikisho la robo finali. Na kuchoma uwanja juu na Orlando Pirates. Yanga 23 anacheza finali anadhulumiwa. Finali anadhulumiwa. Wewe ulikuwepo. Ulikuwepo au kuwepo Algeria?
Tulikuwepo wote.
Inadhulumiwa hata wanaandishi watu kama machozi, inadhulumiwa unaona. Simba si alienda?
Nilikuwepo Algeria, nilikuwepo.
Simba alienda ishashi ni robo finali?
Nimesha robo finali.
Yanga alienda shirikisho ameenda nini?
Finali.
Yanga msimu uliopita tumeenda kabingwa, hatujaenda wote.
Wote wamekwenda.
Tumembeba ndugu yetu. Kasema ndio sio bingwa ligi kuu, sio bingwa Saudi Federation. Twende kabingwa tukaoneshe. Yanga anampiga Mamelodi nyumbani kwake. Ulikuwepo?
Nilikuwepo.
Haukuwepo? Ulikuwepo?
Nilikuwepo. Nilikuwepo.
Simba hakwenda robo finali hakwenda.
Alikwenda.
Alifanywaje? Ndio timu imeweka rekodi barani Afrika. Robo finali miaka 10 ya CAF. Hakuna timu robo finali kapigwa home and away zaidi ya Simba msimu uliopita. Kama kuna kidume chochote aje mbele hapa. Kidume chochote aje mbele aseme. Miaka 10 iliyopita ya CAF hakuna timu yoyote ilipigwa home and away kabingwa barani Afrika zaidi ya Simba msimu uliopita. Kama kuna mwanaume yoyote aje mbele. Sio, unanielewa blaza?
Hapa stendi peke yako ndo mwanaume, wote wamekukimbia.
Nazungumza Famasia. Unapotaja makumbusho mtaje mwalimu Yanga ndo waziri mkuu wa mashabiki duniani. Kwani hapa tafuta shabiki wote wa Simba tufanye battle. Yoyote unamwamini wewe. Yoyote Mzalamu sasa tulienda Kizimkazi. Akachana document. Nani kidume gani aje mbele?
Mwalimu, mimi nafikiri umeshinda kwa kile ambacho umekizungumza. Tugusie kidogo sana. Malengo ya Yanga msimu huu ni yapi hasa? Maliza, naona aliona kama
Hizi ni baraka, umekuja na baraka. Mimi mtoto wa kwanza blaza. Last born wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Sikiliza. Malengo ya Yanga msimu huu kushiriki kombe chochote na kukichukua. Tumeanza kuna ngao jamii. Uongo kweli ngao jamii?
ni kweli kabisa.
Huyo unamwamini wewe Simba hajapigwa?
Amepigwa.
Azam hajapigwa?
Amepigwa.
Tumechukua kikombe tumeweka kwa pani. Tumeenda kabingwa barani Afrika. Timu inafunga magoli mengi ni Yanga Sports Club msimu huu.
Ni kweli kabisa.
Bao 10.
Ni kweli.
Pyramid imeshinda bao 9. Hujui hilo?
Najua hilo. Najua.
Kwa msimu huu tumeweka malengo. Na hii tunataka tufanye bato ya dunia nzima tujue. Katika Afrika timu gani ambayo imesajili sana wachezaji bora kuliko timu yoyote zaidi ya Yanga Sports Club? Nitajie timu hiyo.
Ukitazama gharama ya Simba Sports Club ni kama inazidi ya Young Africans kwa msimu huu.
Kwamba makofi fresh, nitakwamba makofi sasa David. Acha upuzi bwana blaza. Takataka zile wasema wachezaji. Blaza nikwambie hivi.
Ateba takataka. Kaka unakosea heshima wachezaji wanavuja jasho kwenye kiwanja. Nasikitika unaposema mchezaji takataka. Siku hapo nitakuomba makofi wewe sasa mwalimu, kwa sababu wachezaji wanavuja jasho uwanjani na wanalipwa hela nyingi. Mwalimu, kwa nini unaita takataka?
Swali zuri sana muuliza mdogo wangu.
Unawakosea heshima wachezaji ambao wanavuja jasho uwanjani.
Kwa siku relax. Sumaniza swali kwa nini hata takataka? Mwanafalsafa bora duniani ambaye hajawahi kutokea anaitwa Plato. Plato alisema kitu chochote ambacho hakiko katika sehemu sahihi ni takataka. Sio maneno yangu, ni maneno ya Plato. Nakuuliza kwa akili ya kawaida leo Joshua Mutale kwa ligi nafasi ya 6 barani Afrika na timu ambayo anataka kujitafuta, klabu ya Simba anaweza kusajili mchezaji kama huyo? Kwa mwenyekiti mama Joshua Mutale kwa pale, maana yake sio sehemu sahihi, wewe ni takataka. Sio mimi, ni Plato amezungumza. Blaza, kikosi cha Zambia sio ameitwa wachezaji. Kedi Msonda hajaitwa national team. Chama hajaitwa. Kwa nini hajaitwa? Yule unaweza kusema ubora wake anamzidi Ladack Chasambi. Tuzungumze ukweli, wewe ni Mtanzania. Tuzungumze, tuweke uzalendo kweli. Yule anafika tarobo ubora Ladack Chasambi. Au kwa sababu anatoka Morogoro tu? Unanielewa? Ateba ametoka ligi na ametoka kule mechi 12 na goli 1, ameachwa ligi ya Algeria. Unanielewa?
Takataka.
Taka taka brother. Sio hii ligi nafasi ya 6. Tuonee huruma kodi za wananchi.
Watu wa Simba mpo hapa, lakini hapa Simba mpo.
Kwa sababu gani David? David, relax brother.
David, relax brother. Yule mchezaji unamlipia vibali. Yule mchezaji unatoa fedha.
Wana Simba mpo wachezaji wana takataka.
Waje hapa. Umeelewa sijui brother? Nazungumza ukweli kwa sababu yule mchezaji anapewa signing fees. Fedha za kigeni. Fedha za kigeni zinaenda nchi nyingine. Kwa nchini kwetu maana yake fedha za kigeni zinapungua. Kwa hapa tunazungumza uzalendo wa nchi hii. Tunazungumza maslahi ya mpira wa nchi hii. Shehe, unazungumza hauko serious brother. Wewe David, sikiza.
Hauwezi, ngoja mwalimu. Hauwezi ukizungumzia Simba yani kwamba uonekane kwamba hauko serious. Simba na yeye ni timu. Maana yake mwalimu anataka Simba isiwepo sasa katika timu. Tusizungumzie Simba.
Yaani umezungumza kitu kizuri brother.
Tusizungumzie Simba.
Nimekwambia hivi timu pekee ambayo imebaki sio Tanzania hii
Tanzania hii, Afrika Mashariki na Kati.
na maziwa makuu ni sauti ya watu wengi, ni Yanga Sports Club. Je, huo mzigo tunaobeba una fly? Yaani mzigo tunaobeba wa Afrika Mashariki na Kati wote, wewe una fly? Miaka nyuma sio kuwa naenda. Sio kwa jitahidi kufanya vizuri, si ndio? Kwa nini miaka hii wana struggle? Hujiulizi David?
Wanajenga timu lakini mwalimu, lazima tukubaliane hilo swala. Kuna kipindi ambacho ninyi pia mlijenga timu chini ya Engineer Hersi Said.
Swali zuri sana.
Mlijenga timu pia.
Sisi unasema tulijenga timu chini ya Engineer Hersi Said. Si ndio? Chini ya Engineer Hersi Said tunajenga timu. Brother, kipindi kile ambacho tunafahamu changamoto pitia chini ya Manji. Yanga iko haina tajiri mwenye fedha. Si ndio? Hawa wanasema wana tajiri. Hawa wana nini?
Wanatajiri. Sio wanasema, lakini ndio ilivyo.
Unajengaje timu?
Mo Dewji ni tajiri na unafahamu rekodi yake unayo. Afrika kijana.
Wao
Mwalimu, wewe ni mwalimu ujue.
umezungumza kitu kizuri, kitu kimoja.
Tajiri sio tajiri Mo.
Nani? Say brother. Tajiri labda kuna biashara zake, lakini sio tajiri katika mpira brother.
Nafikiri mwalimu tunayo mengi sana ya kuzungumza, malizia tufunge mjadala.
Namaliza kitu kimoja. Tunafunga mjadala kitu kimoja. Ni muda mwafaka David Felician. Nikwambia Watanzania na kuambia ukweli mashabiki wa Simba.
Ndio.
Timu yao ni mbovu. Na testi yao wameipata mechi mbili kubwa. Mechi ya Yanga Sports Club na mechi ya Al Hilal Sudan. Wako 9 uwanjani. Wanaomba wao mpira uishe. Timu karibu namna hiyo inaenda kukutana nazo katika hatua ya kuwatoa. Anasema wachezaji wangapi wa Simba kwe?
Hata walila pia hawakuwepo.
8.
Tuendelee. Malizia tuendelee.
Hilal Tripoli, Al Hilal nani ya Sudan, wachezaji 8 hawapo.
Wame timu ya taifa nafahamu.
Timu ya tai Simba yupo mwanangu Ahmed Salim ambaye Simba adaki wanasema mchezaji hayupo.
Ya taifa Sudan.
Unaelewa? Anakuambia mtu kama Barua hayupo eti Simba ndio Simba inatetemeka. Hizo ndo mashabiki, akili za mashabiki wa si. Mimi nazungumza kwa ajili ya kusaidia mpira wa nchi. Nenda ukapaze sauti kijana mtanashati. Ukaambia dunia na mataifa yote, Simba ya mwaka huu ndio Simba mbovu kuliko Simba yote tangu kuumbwa kwa dunia hii.
Umemaliza mwalimu bwana.
Karibu tena.
Bwana uliokuwa unamsikiliza hapa ni ndugu yangu mwalimu Yanga kutoka hapa Makumbusho amezungumza. Kwanza jambo namnukuu, anasema wachezaji wa Simba waliosajiliwa msimu huu ni takataka. Lakini pia Simba sio timu bora Tanzania, timu bora ni timu moja tu, Young Africans. Jezi yao ni hapa. Na hapa nilikuwepo hapa, umeona. Kwa mujibu wa mwalimu Yanga, na mwalimu amemaliza hivyo. Jina langu naitwa David Felician D7 Mzee wa Zengwe. Nilikuwa hapa Makumbusho.
Makumbusho kwa Tongwa.
Kijiwe cha
Tongwa hapo mwanangu hapo ukitaka kahawa kasusa.
na huu ulikuwa mjadala, sio mahojiano. Walikuwa ni wengi, sio kama alikuwa mwalimu peke yake, walikuwa wengi. Kamera kama unavyoona, walikuwa wengi. Na bendera inapepea, na bendera ziko mbili hapa. Asante. Na niwatakie wakati mwingine sana.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town.
Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi? Sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup. Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.